Yes, mambo vipi Tanzania, East Africa, worldwide. Mimi naitwa Gadizo. Karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya comedians maarufu ambao wamefanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania, lakini sasa hivi East Africa, anaitwa Kishop Master. Mambo vipi mzee wangu?
Alo kaka. Kaka uko kwenye pantoni?
Eh?
Weka loudspeaker na pantoni nzima lisikie. Nisikilize kaka. Hivi unajua wanaomiliki bendi ndio wanakufaga kwa ngoma? Kaka kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama Kariakoo mtaa wa Kongo, wamejaa Wachina watupu. Kaka usichelewe wewe nini? Kama Kariakoo mtaa sikukuu. Rafiki yangu hawajapika pilau. Sidhani kama tunaelewana. Tayari tena mdogo wenu. Nakupigia niko kwenye kipindi. Hakuna shida. Bwana vipi?
Kesi ishakuwa ngumu mzee wangu.
Kaka kesi ishakuwa ngumu huko.
Ah? Noma sana, karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya maneno waga unayatoa wapi mzee?
Haya maneno kwanza tunaandika. Haya yanaitwa IPP, International Pumba Point.
Ah? Kabisa.
Kabisa kwa tunakaa.
Unatumia muda gani kuandika maneno na kuyakariri mpaka hivi kuja kuipresent kwenye jamii kama hivi?
Hapa na kuandika inategemea niko kwenye mudi gani, lakini muda mwingi nakaa nafikiria kitu hichi nikifanya hivi kinakuaje. Kwa hiyo nakaa muda mwingi, naweza nikaumiza siku nzima sijapata kitu. Unakuja kupata neno moja siku nzima. Kwa hiyo kuandika ya maneno yanaumiza sana kichwa. IPP.
Bana, noma sana. Wengi wanamfahamu Kishopu hasa kwenye baada ya kuja na hii creativity ama idea ya kesi ishakuwa ngumu huku.
Ndio.
Hem, tupe story kidogo kuhusiana na wewe, namna ambavyo ulianza career yako mpaka hapa ambapo umefikia sasa hivi.
Mi kwenye game muda mrefu. Nimeanza sanaa 2014, 15.
Ha? Kabisa.
Kabisa. Lakini ndio tulikuwa tunafanya ile chwa tunakimbia. Tunafanya chwa tunakimbia. Kwa hiyo nimeanza sanaa muda mrefu toka 2014, 15 nikaenda nayo. Kaja nikapambana nikaacha kabisa, nikawa niko nyumbani tu nafanya shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo nikapambana nikapambana, nikaja nikarudi tena. Nikafanya kuna content ilikuwa inaitwa Mbabe wa Shidele na mshikaji wangu anaitwa Bago. Hiyo kwenye Mbabe wa Shidele kwenye kufanya fanya nikaja nikapata content ya Mwarabu ile. Ilikuwa ni nani bwana, kuna hii clip inatakiwa tuweke mganga. Nikasema waganga wote washafanyika. Mganga sio hivi hivi hivi. Unaona tupate mganga fulani kama mtu anipiga, yani kama mganga fulani hivi wa tofauti wa Uarabuni. Ndio tukatengeneza hicho kitu chwa. Kwa mara ya kwanza tunatengeneza content ya Mwarabu, tukatoka hapo ya Mbabe wa Shidele ndio ikapatikana content ya Mwarabu. Kwa tukafanya content ya Mwarabu, tukaenda nayo sisi na wahenga, wahenga na sisi. Kuna kipindi nikaja nikatulia, nikaingia tena kwenye library yangu, niangalie kuna kitu gani nimeweka, kwenda kuangalia kulikuwa kuna vitu vingi. Nikasema hii kesi ishakuwa ngumu hii, ina kitu hii.
Okay.
Ndio nikaichomoa nikaileta huko.
Na kwa mara ya kwanza kabisa clip yako inaondoka mjini. Ilikuwa ni clip gani pengine, lakini pia ilikuwaje reaction yako baada ya kuona kwamba bwana nilichokifanya sasa naona Watanzania wamekipokea kwa mara ya kwanza kwa ukubwa ambao mimi pengine nilikuwa nautarajia?
Nashukuru Mungu clip zote nilizofanya, ya content ya Alhabibi Ndete ya Mwarabu iliondoka, na hii ya kesi ishakuwa ngumu iliondoka. Content ya Mwarabu kuna ile nilikuwa nimekaa na kiko yangu na kula vitu vyangu, watoto wakaja kuibamua. Ya gulam nyie naiba mua, kama naiba mua fil buti na akuja ndani kwangu. Yani mua ndani kwako. Tunaijua hiyo. Ile clip ilipiga, yani nilifanya iliondoka sana. Watu waliipokea sana. Na hii kwenye kesi ishakuwa ngumu, nao wakaipokea. Halo kaka, kaka uko nyumbani, weka loudspeaker. Kesi ishakuwa ngumu. Mdhamini kawa mshtakiwa, mleta chai naye kaekwa ndani. Kwa nilivyoachia na ile, nashukuru Mungu nao watu waliipokea. Kwa content zote mbili hizo watu wamezipokea.
Okay. Familia yako kwa maana ya watu ambao walikuwa na wewe karibu, kwa sababu umesema umeanza game muda mrefu kidogo 2014.
Ndio.
Ni muda ambao kama uko vizuri unaweza ukakata tamaa. Ni kitu gani ambacho pengine kilikuwa kinakuaminisha zaidi uendelee kufanya na kufanya zaidi ili uweze kuachieve, ukiamini kwamba kuna siku nitaweza kufanikiwa?
Unajua hapa duniani ukikata tamaa watu wakushangai, lakini ukikata viuno lazima wakushangae. Sasa mimi sikutaka kukata viuno. Mimi sikukata tamaa wala kukata viuno. Mimi toka kipindi hicho nilikuwa nafanya Kweli watu walikuwa wanakuja, bwana 1 2 3 unajisumbua, lakini mimi binafsi niliona na nilikuwa naamini kwenye muda. Kwa hiyo nilipambana hivyo hivyo toka nilikotokea huko, watu jamii walionizunguka wengi walikuwa wananiambia hivyo tu, bwana unakosa kazi ya kufanya, chukua bajaji ikafanye kazi.
Okay. Na ulikuwa unawajibu nini sasa?
Kwa nachukua bajaji kweli naingia barabarani, lakini akili yangu nasema hakuna. Mimi akili yangu sio kukaa kwenye bajaji kwa wala bodaboda. Ila nilikuwa nafanya kwa sababu ya sina pesa nitafanyaje? Kwa lazima niingie loji.
Okay.
Kwa walikuwa wanazungumza hivyo hivyo, lakini wapo watu ambao walikuwa wanasema Kishopu tunakuonea mbali, we pambana hivyo hivyo. Kwa nashukuru Mungu toka 2010 na hiyo mpaka sasa hivi nimefika, sikukata tamaa. Nilikuwa na vijana wangu zaidi ya watano. Sasa hizi hawaeleweki walipo. Kwa amebakia mmoja tu, Dobi Mkongwe.
Eh? Dobi Mkongo huyu.
Yule naye ni mkongwe mkongwe kweli. Nilimwambia ndugu yangu, wewe kaa hapa, acha mimi niondoke kwanza. Nikirudi nakuja kukufuata. Alhamdulillah nimeenda. Kwa nimekuja kumfuata, lakini waliobakia vijana wote wameshapotea kwenye game sasa hivi. Kwa sikukata tamaa.
Yeah, kwenye familia yako sasa ni watu gani ambao walikuwa wanakupa moyo?
Ndio.
Kwa sababu tunafahamu, namaanisha yani kwa maana ya ukoo mzima, unajua ile labda ndugu mkikutana, kuna watu ambao walikuwa wanakupa moyo, naamini pia kuna watu ambao walikuwa wanakuambia bwana, hiki ambacho unakifanya bora ukatafuta kazi nyingine ya kufanya.
Hiyo kweli. Kwenye familia yangu cha kwanza tu bi mkubwa alini safari moja akaja Bagamoyo kanikuta, maana nilikuwa mimi ninachomoka siagi. Chwa niko Bagamoyo huko nafanya kazi zangu, nilikuwa niko kambini na kina maufundi tunatengeneza moyo. Mama kuja kule tukakutana, je, wewe vipi? Nikamwambia bwana mimi nipo huku. Imekuwaje? Wasema wewe hangaika tuna dunia. Miaka inaenda hii.
Bi mkubwa.
Umeona? Sasa mimi nikawa nafanya hivyo hivyo kisirisiri, napambana. Kwa walikuwa wanaambiwa tu bwana mtoto wenu 1 2 3, mtoto wenu 1 2 3. Mimi nikawa napambana hivyo hivyo. Alhamdulillah. Kadiri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, wakawa wanaona tofauti. Mpaka sasa hivi ndo wameona kabisa kwamba huyu bwana lengo lake alikuwa analiwaza yuko sahihi, kwa sababu wanajua mimi shule hamna. Hata mkinipeleka wanaambia bwana ka apply kazi uongo. Mimi shule hamna.
Kabisa.
Hamna shule.
Elimu yako ni elimu gani ndugu yangu?
Yani shule hamna kiasi kwamba, yani sio kwamba sijasoma, nimesoma, lakini sasa mimi sijasoma la sita na la saba. Mimi nilitoka la tano nikaenda form 1.
Ha?
Kwa cheti cha la saba mimi sina. Alafu nilivyosoma sekondari form 4 nilihamishwa shule. Nikakosa na cheti cha form 4. Kwa cha la saba na cha form 4 sina.
Kabisa.
Kwa hiyo wazazi wenyewe wanajua wao walikosea sehemu fulani, ndio maana basi hata nilivyobezi huku hawakutaka kunisumbua. Wanajua kabisa hata tukimpeleka sehemu yoyote hatofanya kazi kwa sababu atataka vyeti.
Ila umesoma.
I have educated. Shule ipo hapa kabisa.
Kabisa. Kwamba?
I have educated. Mimi msomi. Japo watu wananichukulia ile na yani na elimu zote, na elimu dunia, elimu akhera.
Au sio? Okay. Na baada ya kufanikiwa kwa maana ya kuanza kuona matunda ya kazi yako, maneno ya bi mkubwa sasa kwa maana ya mama yako yalikuwa vipi?
Sasa dakika za mwisho hapa kuna kipindi niambia, jamani, mimi bwana sasa hivi narudi nyumbani. Nimechoka kulipa kodi. Nataka nibezi sehemu moja. Kazi zangu sasa hivi naona 1 2 3. Nikabeba mavitu yangu nikarudisha nyumbani. Sina kazi, nakaa nyumbani, akawa ananiangalia, unaona huyu sasa hivi anakwenda anachanganyikiwa. Mimi nikaanza kupambana. Natoka asubuhi naenda vacation na nikirudi chwa. Unaweza kuuliza bwana vipi una tabuku hapo? Ugali upo hapa? Naambia jamani sina kitu. Sasa unafanya kazi gani? Sasa yale maneno akawa ananitia hasira. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka nikienda location ninafanya kweli.
Okay.
Alhamdulillah sasa hivi toka asikie kesi ishakuwa ngumu, toka aone kazi, nikirudi nyumbani nina vistazi, yeye ndo wa kwanza kupokea. Nasikia pole na kazi. Basi mimi nina kazi ya kujinunisha tu, kajogo wa Pasaka. Naona yes.
Yeah. Okay.
Ndio.
Big time sana. Idea ya kesi ilishakuwa ngumu ilikuwaje yani? Ni kwamba kweli ulikuwa umesha kama watu ambao wanazungumza kwamba ulianza kuwa na akili za kiutapeli ama kuna mazingira yalikukuta kutapeliwa, ukaja na hiyo idea ama ilikuwaje?
Sijawahi kufanya hivyo, lakini kesi ishakuwa ngumu. Kuna watu wanaogopa polisi kaka. Kuna watu wakiambiwa bwana habari za polisi mtu anatetemeka. Sasa wapo watu ambao wanatumia njia hiyo hapo kuwapiga ndugu zao, kuambia bwana 1 2 3 kwa polisi, Nyie tumeni hela nimshughulikie.
Yeah.
Sasa mtu akishasikia habari za polisi, mtu anakuwa na wenge. Kwa unakuta mtu anatuma, kumbe saa nyingine mtu yuko kwenye ubanda tena ana kazi ya kuagiza, bi mkubwa fanya matunda, naomba chips kwio, naomba nini, watu wanabomoa. Baadaye akija iko hivyo. Lakini mimi sijai kutapeli mtu au kutapeliwa, lakini wapo watu ambao wanaogopa Wizara ya Mambo ya Ndani, wakiambiwaga tu hivyo mambo ya polisi, wanaogopa. Kwa watu wapo watu walikuwa wanatumia nani njia hiyo kwa kuwapiga ndugu zao.
Okay. Na wakati unaingia sasa kwenye tasnia toka hiyo miaka 2014 kama ulivyosema, ni wachekeshaji gani ambao pengine ulikuwa unawatazama zaidi na ulikuwa unatamani kuna siku uweze kufika mafanikio ambayo wao wameyafikia au pengine zaidi ya mafanikio ambayo wako nayo?
Watu walikuwa kwenye tasnia ni wengi sana, walikuwa wananitia nani hasira, ni wengi sana. Ila tu kikubwa nilikuwa nasema ipo siku nitakuwa kama wao. Maana kuna kauli nasema kanu ama kunta satakununa kama kanu, wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Kwa hiyo mimi nimekuwa sasa, nilikuwa nataka niwe kama wao wakati niko chini. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wapo watu wengi. Sasa nikisema naweza kuwazungumzia hapa, there are so many people. Lakini watu wengi sana walikuwa yani wananitia ile motivation ya kufika.
Pengine kwa sasa hivi ni wachekeshaji gani ambao unawafuatilia pengine ama unapenda kazi zao na unaweza tukasema kama ma role model wako kwenye tasnia?
Modo kwanza kuna bwana mmoja kwa wakubwa wakubwa hawa. Kuna mtu anaitwa Macintosh, kuna mtu anaitwa Tini White. Wao wananifanya sana na kaga muda mwingi nawaangalia sana kwa sababu wao ndo wameleta hii neno IPP, yani International Pumba Point, kwamba anazungumza hiki anakuja anamaanisha hiki. Kwa hiyo yale maneno yao ndo yakanifanya na mimi nipate kuandika kesi ishakuwa ngumu. Kwa vijana wenzangu, Bwana Kago huwaga namwangalia kwa siku amefanya kitu gani. Maana kichwa chake nakijua kile kiko moto sana kwenye kuandika.
Okay.
Kwa akiandikaga unaruka pita hivi, basi mimi ngoja nipite hivi. Akipita huku mimi napita huku.
Okay. Kitu gani ambacho sasa hivi kimeongezeka kwenye maisha yako baada ya haya mafanikio? Kila mtu sasa hivi anakuzungumzia positive kwa maana ya haya ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye career yako. Ni kitu gani ambacho kimeongezeka direct?
Kwanza kuna msemo unasema kullu maarufu sadaka. Yote maarufu sadaka. Jina limekuwa kubwa sasa hivi, vidole vimekuwa vingi. Yaani jina tu, ule ukuaji wa jina, mimi binafsi roho yangu kwatu. Japo sijapata kitu cha maana cha kusema labda nina nyumba na gari, no. Jina tu limekuwa, alafu napata vijipesa vya kubadilishia mboga tofauti na mara kwanza. Dili zinakuja kwa wakati sasa hivi. Nafanya matangazo. Kuna jina lilivyo nimetoka napata matangazo. Hicho kitu ndio kwa upande wangu naona sasa hivi kimesogea, lakini naona bado sijafika kwenye stream bado. Nataka nifike kwenye stream pale.
Okay.
Yani malengo yangu nifike kwenye stream.
Kesi ishakuwa ngumu, msemo ambao sasa hivi unatumika sana.
Ndio.
Kuna watu wanaotumia pia hata kwenye masuala yao ya kibiashara, lakini ukifuatilia inasemekana wewe ndio mwanzilishi wa huu msemo. Kwako labda una malengo kiasi gani na huu msemo na watu ambao wanaotumia huu msemo kwenye masuala ya kibiashara, take yako ni ipi kuhusiana na hili?
Msemo bwana kweli umetoka kwangu, lakini sasa yanarudi kama kwa ndugu yangu. Unaweza ukatoka hapa ukafika kwenye taasisi husika, ukaambiwa bwana, ukaambia bwana mimi 1 2 3 msemo ni wa kwangu. Utaambiwa bwana ni maneno ya Kiswahili. Yalikuwepo. Kwa hiyo hili sio neno, ni neno la Kiswahili. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi tu linavyotumika. Kwa hiyo kama mtu anataka, yani ana issue yake lazima nione mimi, lakini jinsi watu wanavyolitumia mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu ni neno linazidi kuondoka na lazima watu wajue bwana chimbuko la neno limetoka kwa mtu fulani. Kwa mtu yote akihitaji kitu ni lazima aende kwa mtu fulani. Wewe sawa utatumia kesi ishakuwa ngumu, lakini utakuwa huna flavor kama nilokuwa nayo mimi. Kwa mtu mwenye nani yake lazima anifuate mimi. Sawa wewe utatumia. Sikatai watu kutumia. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. So far unaionaje tasnia ya uchekeshaji sasa hivi ilipotoka na inapoelekea mpaka hapa ambapo sasa hivi ipo?
Tasnia ilikotoka mpaka ilipofikia sasa hivi imefika sehemu moja ni nzuri sana, kwa sababu watu walianza kipindi hicho watu wanachekesha matumbo nini, wamejipaka manani masizi, comedy ya zamani. Sasa hivi unakuta mtu kala suti kama hivi, nimekula kijibukta hichi kama beba matofali na kipama changu hiki, lakini unakula comedy vile vile. Hakuna tena mambo sio ya vitambi nini. Kwa tasnia ilikotoka mpaka ilipofikia, tumefikia sehemu moja nzuri sana na bado tunataka tuipeleke mbali zaidi. Sasa hivi comedy imekuwa ni biashara. Sasa hivi kila mtu hata kama sio comedian naye ataka ajifanye ni comedian apate pesa kupitia uchekeshaji. Kwa comedy sasa hivi imekuwa ni biashara, inaangaliwa sana tofauti na kitu kingine.
Okay. Na ni uhusika gani ambao huwezi ukaufanya? Kwa sababu pia kumekuwa na baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wanaigiza uhusika wa jinsia za kike, kuna baadhi ya mashabiki hawapendezwi na hivyo vitu. Kwa upande wako inaweza ikatokea siku moja Kishop tukamuona kwenye uhusika kama huo, kwa maana ya kuigiza kwenye uhusika wa kike, na watu ambao wanaigiza kwenye uhusika huo, neno lako ni lipi kuhusiana na mambo kama hayo?
Mimi binafsi kwanza kuna watu walishaniambia hawataki kuniona kwenye uhusika huo wa kike. Yani kwamba nachekesha nichekeshe tu hivi nomo, niwe tu Mwarabu, niwe Mpemba, niwe nani, lakini kwenye hii nani ya kike nisifanye. Alafu uhusika wa kike zamani watu walikuwa wanafanya kwa sababu wanawake walikuwa ni wachache wa kufanya hayo mambo. Wani wanawake wakuja kufanya zile vitu walikuwa hawapo, ni waoga. Kwa hiyo ilikuwa inakubidi sasa wewe ambaye umefanya hicho kitu au yupo mtu ambaye ana nani aje akave. Ndio maana unaona nyimbo hata za zamani zile walikuwa wanazungumza, una nyimbo hii mbona kama hii nyimbo ya nani? Anatakiwa imbe mwanamke lakini ameimba mwanamume. Kwa hiyo unakuta wanaume walikuwa wanafikisha ujumbe kwa sababu wahusika wenyewe walikuwa yani wapo lakini kufanya kile kitu hawawezi. Kwa hiyo zamani walikuwa wanafanya watu wanavaa ile character ya mwanamke kwa sababu wanawake wa kufanya ile nani walikuwa wapo hawawezi. Lakini sasa hivi wanawake wako wengi makomedia. Mimi naweza nikasimama nikamtafuta mwanamke yote ambaye anaweza comedy nikamleta akakava akafanya vizuri. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanafanya kwa sababu watu walikuwa ni wachache. Lakini sasa hivi wapo watu wengi. Kwa hiyo mimi naona mtu anayesimama kwenye character ile naona bado kama hajiamini. Yani unatakiwa usimame wewe kama wewe.
Okay. Sasa hivi naona uko na
Dobi Mkongwe.
Dobi Mkongwe.
Fundi wa mpira huyu.
Inasemekana fundi wa mpira naye ni mtu fulani hivi. Hem, tupe story kidogo, mlikutana vipi wewe na Dobi Mkongwe?
Dobi Mkongwe mara kwanza tunakutana 2015. Niko kwenye kigodoro na sherehesha hiyo. Nina sigara zangu nimekamata tatu jelo.
Ha?
Ndio Sholo Mwamba anaua huko stejini. Mimi naruka majoka tu. Dobi Mkongwe unaambiwa na mbombo zake kaja kaniangalia. Kaniangalia nilikuwa stuli. Huku nipo kule nipo, huku nipo. Siku ya pili naona ugeni. Bwana vipi shwari, mimi naitwa mtu fulani. Bwana mimi nimekukubali, nataka uwe mshikaji wangu. Nikamwambia haina shida. Kama umekubali, nampenda tu kitu tunachofanya 1 2 3, nikamwambia sawa. Ndio tukakutana na Dobi Mkongwe, tulikutana kwenye kigodoro.
Oh. Kwa hiyo pia ni MC.
Wenyewe. Yeah.
MC kabisa.
MC mzuri tu.
Ha?
Anajua kusherehesha yule bwana. Mimi mwenyewe sometimes namuogopa.
Ha?
Yuko vizuri. Yaani ule ukongwe wake kweli. Yuko vizuri. Ni MC mzuri.
Na Dobi watu wanasema muongo sana. Zile stori zake anazitoa wapi?
Sasa ndo nakwambia kile kichwa. Kile kichwa yani anaweza akafanya kitu, mimi sometimes naweka kaa pembeni na kifikiria yule bwana amepitaje pitaje hapa. Kwa sababu ana ubunifu swa nchi yule bwana. Watu tu hawajampa ya time vizuri, lakini wakikaa waseme wamfuatilie vizuri, wampokee, au yule jamaa ana vitu.
Yeah. Ni story gani ambayo ilikushtua kidogo ya Dobi? Unaweza labda ukatupitisha kama unaikumbuka.
Hiyo ana story nyingi. Ana story yake moja, anasema alicheza mechi 3 siku moja na akashinda.
Ha?
Anaambia enzi zake za mpira hizo. Sio aliitwa Msasani Magunia. Kuja akakipiga tu, kapiga goli moja. Akadai huo tumbo mimi na niume hivi na hivi, akaaga. Akaenda Mwananyamala. Itiadi si huko. Kufika kule nako akamwambia bwana nimechelewa, nilikuwa niko hospitalini. Akaingia ingia akapiga goli. Kapiga goli akajivunja.
Yeah.
Akaomba tena, sio akaenda uwanja gani. Kwa mechi moja akacheza mechi 3 kacheza siku moja na zote alishinda.
Nikamsikiliza nikasema bwana anajua kuniokota. Inside 10 namba 10 anakwambia.
Yeah.
Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya.
Okay.
Ana mipira yake hapa inaitwa chest building. Anapiga anasogea kule. Muongo sana yule jamaa. Lakini mpira anaujua.
Yeah.
Mpira anaujua.
Okay, mnaonekana kama mmekuwa na mashup nzuri sana, kwa maana hiyo combination yenu ama chemistry imekuwa nzuri sana. Inaonekana watu wameipokea sana.
Ndio.
Ni mnatumia muda gani kujiandaa na kuja ku present hivi na kila kitu kuwa kamili kama ambavyo mnakuwa mnafanya?
Kwanza namshukuru Mungu, mimi najiita the comedy genius. Mimi nashukuru Mungu amenipa nyota ambayo nikifanya na mtu yoyote combination inakuwa hivi. Kabla ya kufanya na Adobe, kabla ya kufanya na Kago, nilifanyaga na Masai Nyota Mbovu.
Yeah, nakumbuka ile.
Masai Nyota Mbovu nilifanyaga naye. Tulifanya tukafanya kitu kizuri, nikaja nikakutana na Maufundi, nikaja nilifanya naye majambo, tulitengeneza movie nyingi. Nikaja nikakutana na Mkojani, kafanya, nikakuja nakutana na Tini White. Kwa watu wote nilikuwa nikifanya nao yani mambo yalikuwa ni mazuri. Kwa nikaja nikakutana na Kago. Kwa nashukuru Mungu, yoyote nikutana naye mbele, mimi nikutana naye nikitoa tu maelekezo hakuna shida. Kikubwa tu kwa sababu kila mtu ana IQ yake, ana IPP zake, ni zile pumba pointi kwamba tukiongea hivi analileta hivi analileta hivi. Kwa hatuna muda wa kufanyaga labda rehearsal nini. Sisi tunapeana tu kichwa cha habari. Bwana story iko hivi iko hivi. Kwa hiyo iko hivi iko hivi. Tunaimaliza hivyo. Kwa sasa ile ni free dialogue. Kila mtu tena ndo akishapewa pale ana kazi ya kujimwaya mwaya tena.
Okay.
Kwa hatuchukuagi muda mwingi, tunapeana tu headline bwana 1 2 3 hivi na hivi. Kwa watu wakikutana tu hapo watu wanafanya majambo.
Kumekuwa na ugumu gani ama mmekuwa mnapitia changamoto gani ma comedians, lakini hasa kwako wewe, kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakiwachukulia ma comedians kama watu ambao hawako serious? Yani inaweza ukawa una present ama unaongea kitu ambacho wewe upo serious, lakini mtu anakuwa anakuchukulia kama upo kwenye utani. Inakukuta mara ngapi na unafanyaje ili kuweza kusolve?
KESI ishakuwa ngumu hiyo. Chekeshaji naye kachekeshwa. Kweli waga machekeshaji tukiongeaga wanatuchukulia huyu anachekesha bwana yuko serious. Kwa yale maisha yetu ya kuchekesha watu wanachukulia kawaida sana. Tena tunashukuru Mungu tunaishi na maisha hayo hayo. Mimi unaweza kunikuta natembea labda ni Sinza hii kwa mguu. Sina nauli hapo. Wewe unabaki ni mchekeshaji anachekesha. Kwa mimi ndo naua inaitafuta kawe hiyo. Umeona?
Yeah.
Lakini ugumu upo. Ugumu upo sana kwa sababu unaweza kuzungumza kitu ukacha huyo bwana anachekesha tu, ana hivyo ni kwamba muda wote hayuko serious. Yeye muda wote mtu utani. Unaweza kuzungumza jambo hata sometimes unaenda kwa chumba unamapproach, yani wewe vipi mbona unafanya yani cha mambo yako, anakuambia cha mambo yako, mimi nimekuja niko serious. Unamapproach anakuambia bwana acha mambo yako.
Ishai kutokea hiyo?
Hiyo. Isha kunitokea.
Ilikuwaje?
Nimemfuata bibie. Mambo vipi shwari? Kuniona kwanza akaanza kucheka. Yaani wewe, mimi niko serious hapo, nimevuta mdomo kama kilo 2 za utumbo. Nimenuna, uso umenyata kama tope la vingunguti. Ule comedy nimeweka pembeni. Namsogelea bibi, ananiambia bwana acha mambo yako, mimi niko serious. Ile ilichukua wiki nzima. Kwani uko serious? Anambia mimi niko serious. Wiki nzima ndio mtu akaja akaelewa. Lakini unaweza kumwambia mtu, anambia bwana acha mambo yako, na muda wote kama wewe upo kwenye utani vile. Kwa hiyo dama comedian waga ina nani sana hiyo. Lakini sasa hivi alhamdulillah washaanza kuelewa. Wanajua kule ni kazini, alafu ni kuna maisha baada ya kazi na maisha yetu sisi binafsi. Ile kwamba nimetoka kazini sasa hivi siko kazini, niko kwenye maisha.
Ni sehemu gani ya maisha yako ambayo inaathiriwa sana na uchekeshaji ama career yako ya comedy?
Mimi bwana binafsi nikutana na watoto au wadogo zangu. Kwamba nikirudi nyumbani nakuwa niko serious. Lakini wale wakishapekua pekua kuta kaka kafanya hivi. Wanaona kaka box huyu. Kwa hata nikirudi nyumbani niko serious sana. Chwa, sichekaji. Yani watoto wenyewe wananiogopaga. Wanaona brother huyu amesharudi. Kwa yale mambo ya kwenye simu akikutana nayo. Ila kuna mdogo wangu mmoja wa kike anaitwa Asia huyo. Huyo ndo ajifanya kama atakanzoe sana. Lakini wale wa kiume wale wakionaga wanaona jamaa jambazi hilo limeingia. Sababu nanuna. Lakini sasa ukisha kuona kwenye simu kaka kumbe hamna kitu bwana. Kukaza kote nyumbani huko analegeza. Kwa da nyumbani ina nani sana.
Lakini kwa sehemu nyingine ni kawaida. Ila maisha ya nyumbani.
Okay. Mimi naamini una ndoto kubwa sana ya kuwa comedian mkubwa, lakini matarajio makubwa pia kwenye career yako. Pengine ndoto yako kubwa zaidi ambayo unaifikiria kwenye akili yako na unaona kabisa kwamba siku moja na nikifikisha ama nikitimiza basi nitakuwa nimetimiza ndoto yangu kwenye career yangu.
Na cha kwanza kabisa, kila mtu anafanya kitu kwa sababu ya jambo fulani. Mimi ndoto yangu kuja kufanya biashara. Biashara yenyewe sio labda ni huko huko kwenye comedy. Kutengeneza production kubwa.
Ndio.
Kwa ajili ya kunyanyua vipaji zaidi. Kwa nataka nifanye biashara huko kwenye production. Ndio ndoto yangu kubwa. Nataka tu niwe na production kubwa, kampuni. Kitu ambacho kinaniumiza kichwa.
Okay. Big time. Na haya maneno waga una freestyle ama unakaa kabisa kuna muda? Kwa sababu pia kumekuwa na utofauti wa wale stand up comedians na hawa ma content creators ambao wanakuwa wanatengeneza content afu then wanakuja wanaziachia. Wewe ni comedian wa namna gani? Pia unaweza kusimama kwenye jukwaa ukachekesha, ama wewe ni mtu ambaye inabidi uandike, upewe muda alafu ndo uweze kupresent kwenye jamii?
Sisi makomedian, yani wote makomedian, ila wale wanaofanya stand up comedy na sisi hakuna utofauti sana. Ila sisi tunaandika, tunaenda kushuti. Wao wanaandika, wanapanda jukwani, lakini wote tunaandika. Na wakiandika mtu unakuta anakaa chwa anaelezea. Kwa hata mimi komedi yangu ile kesi ishakuwa ngumu, naweza kupanda nayo jukwani pale.
Okay.
Ila tu nijue naileta vipi kwenye jamii, yani naileta vipi? Naivalia vipi husika. Na sio kama labda jukwaa linanishinda. Lile yani jukwaa kwanza halitaki papara. Nimekaa muda mrefu nalisoma. Kwa ipo siku tu utaniona niko kwa jukwaa ndio nitapouwasha moto zaidi.
Okay.
Yani ukiachana tu na hizi si kesi ishakuwa mimi nina uwezo wa kusimama hata kwenye jukwaa na nikaliwasha moto. Kwa sababu sinajiamini. Wanachozungumza wao ndo wanachozungumza mimi. Ila tu jukwani pale ukifika ukizungumza neno ndio unakuta sasa kuna zile maneno mengine yanakuja kwa mtu unatoka nayo.
Yeah.
Lakini hakuna utofauti, ila tu kwa sababu wao wanasimama, ucheshi wao ni wima pale, sisi ucheshi wetu ndio ile. Lakini wote tunaandika.
Okay. Ni comment gani ambayo ilishai kukata kwenye mitandao ya kijamii ambayo pengine unaikumbuka? Lakini pia utaniambia uwaga unadili vipi na negative comments kwenye mitandao ya kijamii zisiathiri career yako.
Mimi kweli mtu wa hasira. Mimi mtu wa hasira, mimi dakika mbili mbele. Kwanza ukinijibu mimi nakujibu kwa matusi. Yaani siangalii kwa sababu eti msanii. Usanii wangu unaweka pembeni, mimi Mswahili. Nakupa kubwa. Kuna bwana mmoja alikujaga sio nini. Oh, si nini mambo ya dini. Basi nilimshushia hapo nikablock. Kuna bwana mwingine naye akaniambia hivyo hivyo, nikamshushiaga. Lakini kaona hizi zitanitoa kwenye pointi. Waga nikishaonaga zile comment moyo unafanya pa. Inaniumaga sana. Kwa hiyo nilichoamua sasa hivi somi comment. Hata ukizungumza mimi yani naziangalia tu.
Okay.
Na kama vile unaona hatujafunga comment. Tumejiandaa na vyovyote. Tukitukanwa sawa, yani sawa, lakini najua mtu mmoja tu uwezi nikisoma comment zaidi ya 20 watu wote wame appreciate. Wewe mtu mmoja nani? Ndio kuna bwana mmoja alisema wakati ndo naanza kesi ishakuwa ngumu, clip ya kwanza ya pili ilikuwa ya tatu. Anasema yeye naye tumekuchoka kila siku hivyo hivyo. Nitaka nimjibu lakini nikamwacha. Nikazima data, nilivyorudi nakuta watu wamemjibu. Wewe muache bwana. Kama umechoka umechoka wewe, si bado tunamnaye. Nikasema kumbe bado. Wale ndo wakanitia kiburi. Kumbe bado kesi ishakuwa ngumu, bado wanahitaji. Kwa zamani nilikuwa niko hivyo mimi dakika mbili mbele yani. Yani hapa tu hapa, lakini nikajifunza. Kwa sasa hizi hata ukizungumza nakaa na kuangalia.
Okay.
Lakini mwanzoni ilikuwa inanikosti sana.
Yeah. Umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu lakini umekuja kutoboa naweza kusema hivi karibuni, si ndio? Kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2025 sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri mtu ambaye ndo anaanza career yake, kwa maana ni mtu ana talent yuko mtaani, kwamba anatamani awe mchekeshaji mkubwa?
Hicho bwana, mimi nachotaka kuambia, hakuna kukata tamaa.
Hakuna kikubwa, waamini kwenye muda. Muda ukifika wao wenyewe wataona tofauti. Mimi mwenyewe nimepambana miaka yote, anakuja nani anaondoka, anakuja nani anaondoka, anakuja nani anaondoka. Nikafanya kazi na Kago, alhamdulillah Mungu alimjalia, kesi ishakuwa ngumu ikamuondoa. Lakini sikukata tamaa. Nikasema mimi nafanya sanaa, Kago iko shule. Mimi namchekesha Kago, Kago iko shule.
Ha? Kabisa.
Mimi mkongwe. Mimi na Kago tunakutana naye mdogo dogo, mashikio yake amemtoka kama kutia mnazi, namwambia kaa hapa nikuchekeshe. Anacheka na masikio yake. Ndio yake, nakumbuka ulikuwa unanichekesha mimi niko darasa la 4 kwenye uwanja wa mapira. Kuna uwanja mmoja wa mapira Lugalo kule. Kwa alikuwa akija ananikuta nimetulia, naambia kaa hapo nikupe story Kago. Kwa nilikuwa namchekesha mdogo mdogo na anajua, yani in short ananijua Kishopu ni nani. Ndio maana anamu appreciate, anani appreciate. Kwa yeye alifanya kesi ishakuwa ngumu akaondoka. Lakini sikukata tamaa, nikasema huu ni muda wake. Mimi nikakaa naye ndugu yangu nikapambana. Alhamdulillah. Na yeye ni source na mimi kuondoka. Yani yeye na mimi ni chanzo cha kuondoka.
Okay.
Ndio maana sikutaka kwamba huyu Kago ameshaondoka sasa hivi afu mimi mkongwe. Ngoja nifanye nini? Ninune. Hapana. Labda nikugusie kidogo tena kama kwa ndugu yangu Nanga kwa Shafii. Shafii Shinanga alifanya. Baada ya kufanya kwa kipindi akaja akatulia. Kwa Shafii wakati nafanya naye mimi akaniambia bwana, na shida namba ya Nanga, nataka nifanye naye tena kazi, nataka nimrudishe mjini. Kama nikatafuta namba ya Nanga nikampa. Yule pale Nanga alitulia.
Ha?
Kwenye
Wewe ndio ulompa Nanga connection ya kupata kwa Shafi.
Kwa Shafii.
Okay.
Kwa sababu Shafii kaja mjini, anasema sasa hivi nishaanza kujuana na watu. Huyu na shida na mtu fulani, nimtafutie nani? Kwa sababu mimi na Shafii tulikuwa tunafanya sana.
Okay.
Akaniambia bwana, na shida namba mtu fulani, nataka nirudishe. Shafii aliniangalia mimi kwa sababu aliona mimi nina mambo mengi, mipanga huku makodi nini. Kwa hiyo unakuta muda mwingi niko barabarani comedy na gusagusa.
Oh.
Ndo akachukua namba Nanga akamrudisha. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi. Nanga japo alikuwa kaenda mjini, wanasema kwenye 100% basi weka 70 ujanja, 30 ushamba. Usijifanye yeye umekamilika. Kwa hiyo Nanga alitulia. Fanya kazi, yule pale amerudi. Kwa na mimi wakati Kago ameondoka, nilimuomba sana Mungu. Kago ameondoka na mimi Mwenyezi Mungu naomba anijalie nifike kama alivyofika huyo bwana. Alhamdulillah tumepambana, kesi ishakuwa ngumu, akaniambia hii ina kitu tuondoke nayo.
Okay. Na mahusiano yako na Shafi sasa hivi yako vipi?
Shafii bado ni mshikaji wangu, japo mimi kuna kipindi nilirudi nyuma, yeye akawa yuko mbele. Unajua tena ukishajitenga pembeni, huyu akishakaa sehemu fulani inakuwa kama yani kuna utofauti fulani. Yeye akawa yuko kwenye level fulani, mimi niko huku. Kwa sasa akawa kudili na mimi tena haiwezekani, kwa sababu anaona Kishopu ni comedian sawa, lakini kama hayuko serious na jambo.
Oh.
Kwa hiyo akaniacha kinamna hiyo. Akaniacha mimi nikawa napambana. Lakini ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana 1 2 3, anambia bwana uko wapi, njoo tufanye. Ila sasa mambo ya kidunia, so unajua tena. Unakuta unafanya kazi huku familia inakutegemea, ujala hujafanya nini, unakuta tena chwa kipato hakuna. Kwa hiyo ndo kinamna hiyo, lakini bado ni mshikaji wangu, tunawasiliana muda mwingi.
Kwa hiyo nadhani labda ni kitu gani ambacho kimekuchelewesha zaidi kutoboa, kwa sababu kutoka 2014 mpaka 2025 ni miaka mingi kidogo.
Mimi nimeanza kujitegemea muda mrefu. Mimi kama nakwambia nakutana 2014 nimeshaanza kujitegemea. Yaani nimetoka shule tu, mimi nyumbani nimekaa wiki moja. Sasa nilikuwa nasoma mkoani. Nimekaa wiki moja nikaja mtaani. Kwa hiyo hichi kipindi chote hichi mimi nilikuwa niko mtaani, kwa hiyo nimepanga. Sina kazi inayoeleweka. Unga unga mwana njoo tu dance, track ikaimba Jebi. Kwa hiyo nilikuwa naunga unga chwa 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 chwa. Kwa hicho kitu kimechelewesha nacho kuna nini. Lakini laiti ningekuwa niko nyumbani kwamba nimeondoka, nimerudi, chakula nyumbani kipo, nakula. Hiyo ilikuwa ingenifanya mimi kuondoka mapema sana. Lakini sasa unakuta unadaiwa kodi, chakula. Kwa hiyo nashindwa kuingia barabara, nashindwa kwenda location. Lazima sana nikafanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo light kama toka miaka hiyo ningepata mtu au ningekuwa niko nyumbani nafanya shughuli zangu, naamini kwa muda mrefu ningekuwa nimetoka.
Okay. Bwana, big time sana mzee wangu Kishop Master, hope mtu ambaye alikuwa ana check show ameenjoy kinoma noma. Lakini kabla hatuja sign out, naomba Tupige moja yoyote ambayo pengine unaweza ukawa nayo kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anatucheki mwanangu.
Kesi ishakuwa ngumu. Alo kaka. Kaka uko nyumbani? Kama uko nyumbani weka loudspeaker watu wengine wasikie kaka. Nisikilize kaka. Kaka mgeni Mmasai shuka za nini muda wa kulala? Hivi unajua kwa nini Masai anatoboa masikio? Hataki kukusikiliza. Kaka kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama kaka ameficha kikombe baada ya dada yake kuvunja ungo. Sidhani kama tunaelewana. Tayari tena mdogo wenu kashabananga. Toka akae kwenye kazi ya ukonda amekuwa na majibu ya dharau. Rafiki yangu gari simesimama kituoni hapo. Kuna wazee wakamuuliza, bwana vipi? Hiyo gari ndani ina siti? Unajua kawajibu nini wazee? Anaambia kwani hizi siti ziko nje ya gari? Kaka umwangalie mara mbili walivyomfanya. Mdogo wako kagongeka, anakwambia uso umevimba kaka mbili za utumbo. Amini ninavyokuambia kaka. Wewe kwa jibu hivyo wazee namuuliza bwana ile gari siti zipo ndani? Anauliza kwani abiria wamekaa nje? Kaka umwangalie mara mbili. Bora ningemwacha huko kwenye bodaboda, sio mmempa kwenye ukonda. Yuko kituoni mimi ndo namfuatilia. Sikiliza, tumeni hela mimi nimtoe. Usichelewe nini kaka, uko kituoni. Ukija unaambia ulikuwa kituoni wewe ulikuwepo. Nisikilize kaka, acha ubishi na ndevu zako kafa Mchongoma, wewe kosa ushirikiano. Dogo atapokea kaleta dharau rafiki yangu. Wale wote maafisa ndio kwa wajibu hivyo. Tuma kwenye namba hii hapa. Hakuna shida. Haya. Bi mkubwa kama kawaida kambari wa nazi na wali. Ng'ombe washaja kwenye 18 huko. Haya.
Bwana noma sana. Mi nadhani wewe ni moja kati ya comedians ambao wana kipaji kikubwa sana ambao tumewashuhudia kwenye taifa letu la Tanzania, kwa sababu it's not easy kuweza kukariri, lakini pia kutengeneza maneno ambayo yanaweza akawa yanachekesha, alafu ni maneno ambayo inabidi yatamke kwa muda mrefu sana. Yeah. Wewe ni Mzaramo eh?
Hapana. Mimi bwana huko mapenzi alikozaliwa.
Ha? Kabisa.
Tanga. Tanga raha, Tanga iweza. Watoto wa pwani sisi.
Yeah. Noma sana mzee wangu.
Mzaramo ni mkongwe. Dobi mkongwe ndo Mzaramo.
Nakubali. Labda pengine kitu chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao walikuwa wanakutazama mzee wangu Kishop Master.
The comedy genius Alhabibi Andete jitu min fini ajitu Dar es Salaam rajul min an-nas kama Abu Nuwas naakula mananas naadisi na kwa bas aina Amisi Abbas ashabani makas wa akigi makas kama naabisha utaasha ndara kamila manun. Bwana, mashabiki zangu nashukuru sana kwa support, nashukuru sana kwa kunipokea. Kikubwa mzidi kunisapoti, mnitoe pale nilipokuwa, mzidi kunipeleka mbali. Tukiachana na Alhabibi Ndete, kesi ishakuwa ngumu, kuna vitu vingi sana stock nawaandalia kwa ajili yenu. Napatikana katika mitandao yote ya kijamii Alhabibi Ndete Kishop Master, social media zote napatikana. Mkinitafuta mtakutana na kazi zangu. Ni hayo tu, sina mengi cha kusema, labda nitukane.
Noma sana. Wewe mwanangu na maneno mengi sana. Bana, by the way, hope utakuwa umeenjoy sana mtazamaji ambaye ulikuwa unacheki. Sisi tunaanza show mpaka time hii. Mimi naitwa Gadizo, natumia Gadizo_TZ pale Instagram, TikTok, unaweza kunicheki afu kaniambia nani next time niweze kumdondosha hapa, si ndio? Biashara sana kwa Keloi, lakini pia Smack Sali, Dokera na watu wote ambao wamesimamia huu mchongo, si tuweze kuonekana na kila kitu kinakuwa fresh kabisa. See you next time. God to the Diesel, that's my name. Hii ni Global TV.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.